Binti yeyote uliyeko hapa hauruhusiwi kuolewa mpaka umegundua we ni mtu mwenye msaada. Usituhangaishe na kumsumbua Mungu. Baba, miaka inakwenda, nikiangalia 38 kama naiona hivi, hiyo miaka hata iende mpaka irudi, kama una cha kusaidia mtu, shut up. Huhitajiki kwenda kokote, tulia hivyo hivyo. Kitakachosababisha binti usihangaike kuolewa, watu wakugombanie, ni endapo wewe mwenyewe umejipambanua kwamba nimezaliwa kusaidia mtu fulani, nimezaliwa kupushi maisha ya mtu, na kabla hajaja mtu yeyote, mimi ni yapushi maisha yangu kwanza. Kila mtu aone kabisa you are advancing, kiasi kwamba anajua kabisa huyu nikimuongeza kwenye maisha yangu na hizi akili zake na huu uthubutu wake na hii akili alionayo na haya mambo anayofanya akiwa peke yake, nikamuongeza, tunakimbia zaidi. Ila cha ajabu akikuta wewe ndo unagongea hadi vocha. Nimezaliwa kwa ajili ya watu wa kizazi hiki ambao wanaolewa kwa makali.